Hapa tunaomba njia. Twendeni kule waombolezaji.
Hao wana matroli
Hatujaja kula istimu, tusogeze kibanda chako.
Naloweza kusema kwa ujumla tu ni kitendo tupendane. Mimi ukiacha rambirambi ambayo imetajwa, mimi Noel nimekuwa nikiishi naye nje ya rambirambi, nasikitika hata hela yangu, lakini tumekuwa tukiishi tukisaidia mambo mengine pia. Kwa hiyo hata rambirambi leo ni kukamilisha tu taratibu zetu zilivyo, lakini cha kuwa hasa watu subiri mpaka mtu aondoke ndio tujitokeze. Hebu ukiona una fursa na inamfaa kijana mwenzako, tuunganishane. Kwa hiyo naomba sana wasiwa na vijana wenzangu wote nchi nzima, sio Kinondoni tu, tuungane, tuunganishane fursa. Sio, umeelewa ndugu zangu? Lakini tujumuike na familia ya Noel sasa kwenye wakati huu. Sio Noel ameondoka na sisi tunaondoka. Noel ameacha mtoto mdogo miezi 9, inaumiza, ni ndio baba wa familia na mtoto mwingine. Sasa sisi tuungane kwa pamoja, tuwe karibu na familia kuifariji. Kwa maana hiyo saizi Noel ameondoka, lakini ametuachia Noel Junior. Kwa hiyo kama tulikuwa tunampenda Noel, tuungane na Noel Junior. Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio naweza kuwasihi watu na vijana wenzangu. Serikali yetu mama yetu inaongozwa Dr. Samia Suluhu Hassan imepoteza kijana ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuaminika hata na serikali yetu. Ukiangalia ziara za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akimchukua Noel, hasa yeye ya juzi amemchukua Noel, lakini sasa Noel alikuwa ameshaanza kuaminika, amekuwa vetted mpaka kuchukuliwa na state. Kwa hiyo kwa maana hiyo inaumiza na inasikitisha, lakini sasa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, hatuna namna, lazima tuyakubali. Ila ametuachia funzo kwamba muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, linaweza kukuta lolote. Ni namna gani sasa unaondoka, unaacha alama gani ambao wenzako watakukumbuka? Kwa maana yatupasa tuishi katika maisha ambayo yanatupendeza sote, maisha ya kutokuumiza wenzako. Leo si tumekuja kwa Noel kwa sababu ya maisha yake wakati akiwa hai. Amekuwa na maisha ya kujitoa kwa wenzake na maisha ya kunenea wenzake vizuri. Vijana tuna changamoto nyingi ya kuishi maisha, akipata kijana tatizo wote tunaungana kwanza kumshambulia. Sasa tubadilike sasa. Ukiona kijana anaanza kuandamwa, kwa sababu vijana tunakutwa na mambo mengi. Wengine wanaweza kusema alikuwa ametokea huku, ametokea huku, lakini kimsingi Noel alikuwa hajalewa, hajafanya chochote. Ni ajali kama ajali zingine. Kwa maana hiyo sisi tuungane kwa pamoja na tumuombee maombi Noel apumzike salama. Na sisi iwe fundisho sasa tuweze kuenenda kwenye maisha ambayo yana kesho njema kwetu.
Upendo, kusaidiana, kuunganisha nyoyo zetu, kushirikiana na watu mbalimbali. Hii ndio yote imeleta matokeo haya. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa hili, na nawashukuru watu wote kabisa, nawashukuru watu wote kabisa waliojitokeza, wasio maarufu na walio maarufu, walio viongozi na wasio viongozi. Tumeona jinsi ambavyo msiba ambao hata umemgusa Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini pia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu pia Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia naye na viongozi wengi. Nimepokea simu za mawaziri wengi, nimepokea simu za wabunge wengi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi katika mikoa mbalimbali. Kwa ni jambo la kushukuru na kusema kweli kwa upendo, na ni upendo ambao umenigusa sana, na mimi naendelea pia kuwaomba Watanzania tuendelee kupendana. Haya maisha yetu yana numbers, yanahesabika, lakini tukishikamana, tukiendelea kupendana kama hivi, ni jambo la faraja sana. Na naamini wakati mwingine unaweza kuwa na msiba ukafikwa ukapoteza mtu wako muhimu, lakini kuna namna ambavyo ukiona kuna watu wamejitokeza wanakuja karibu yako, wanasimama na wewe kwenye lile tatizo, inakupa faraja moja ya ajabu sana, ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wazee, huu ni upendo ambao hata siwezi kuelezea kwa maneno. Kwamba kwanza tunaishukuru familia ya Zuchu. Walipokea uamuzi wetu kwa busara, kwa sababu mapendekezo yetu, walipokea mapendekezo yetu kwa sisi tulikaa tukasema kwamba tutapendelea kumzika Zuchu Kinondoni na kumwaga Kinondoni, na wao walipokea kwa mikono miwili, wakaona kwamba Zuchu ana watu wengi, ana marafiki wengi, amejuana na watu wengi sana kupitia kazi yake ya uandishi wa habari na TV. Kwa hiyo Bado na leo tumekuja kumwaga hapa Kinondoni, unaweza kuona jinsi ambavyo uwanja umejaa, parking, watu wanajitokeza, tenti ambalo tumeliteka kubwa bonge, tumesha watu wengine wamepanda miti, lakini huo wote ni upendo wa hali ya juu. Lakini familia ilituruhusu, ikaturuhusu tumzike Kinondoni ili pia watu wawe na access ya
Kwenye kazi yoyote, yeah, taratibu za ufaa tunakwenda kumzika sasa hivi kwenye makaburi ya Kinondoni, lakini kwa sababu Zuchy hayupo, tutaendelea kuyaishi matendo yake, tutaendelea kuishi moyo wake. Ni mmoja kati ya watu ambao of course mfano wake unaweza kuwa mfano mzuri sana kwa vijana wengi. Najua tunataka pesa, najua tunataka mafanikio, lakini kikawaida pesa huwaga haipo mwanzo, pesa ipo katikati na mwishoni. Hapa mwanzoni unatengeneza connection, jina na uaminifu. Zuchy alikuwa na hiyo ajenda alicheza vizuri sana, hakuweka pesa mbele. Na kwenye maisha sasa hivi tunajua jinsi ambavyo ajira zilivyo ngumu, lakini alijipambanua vizuri, akaonyesha uwezo kwanza, na ndio ambacho kimejenga jina lake na uaminifu. Alikuwa anataka tu ile nafasi, alipopata ile nafasi akaonyesha uwezo wake, ndio mpaka leo imekuwa historia. Mwenyezi Mungu amlaze pema Zuchy. Tutakumbuka sana.
Jamani,
Hapa anatakiwa atoke, hapa tubebe mwili.
Sogea pale.